Mambo ambayo hayako sawa kwenye maisha yako, yamepindana pindana, sema amen. Hayajanyooka, yamepinda, na unajitahidi kwa kila namna uyanyooshe, lakini hayanyooki. Inawezekana watoto wamepindana, umetumia bakola, hakuna aliyenyooka. Wengine mmewatishia watoto mpaka kuwapeleka kituo cha polisi ili wabadilike, lakini imeshindikana, wamepindana pindana. Usitoroke usiku, ndio kwanza wao wa kwanza kuvunja komeo ili watoke. Umehangaika kwa kila namna, imeshindikana, bado wamepindana pindana. Sema amina kubwa tena. Na akili yako na ufahamu wako umefika mwisho, na wala huwezi tena. Umesema sasa basi litakalokuwa na liwe. Hiyo leo mimi nataka tuifute hiyo itakalokuwa na liwe. Yuko Mungu anaweza kunyoosha mahali palipopinda. Yuko Mungu anaweza kufanya jambo ambalo wanadamu wameshindwa. Sema amina kubwa tena ya imani unielewe. Kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu. Kitabu cha Luka sura ile ya 13. Luka Mtakatifu sura ile ya 13. Kuanzia mstari ule wa 10.
Luka sura ya 13 kuanzia mstari wa 10.
Ndiyo.
Siku ya Sabato alikuwa akifundisha
Siku ya Sabato Yesu alikuwa akifundisha
katika sinagogi mojawapo,
katika sinagogi mojawapo, na tazama,
na tazama, palikuwa na mwanamke
palikuwa na mwanamke
aliyekuwa na pepo wa udhaifu
aliyekuwa na pepo wa udhaifu.
muda wa miaka 18,
Pepo hili lilikaa kwa muda wa miaka 18 kwenye maisha yake,
naye alikuwa amepindana,
na sio kukaa tu, alikuwa amepindana.
hawezi kujinyoosha kabisa.
Hawezi kujinyoosha kabisa. Sema amina kubwa tena ya imani. Huyu mama si kwamba alikuwa asali, alikuwa anaenda ibadani kila wakati, kila siku alikuwa anahudhuria ibada, na kama sadaka alikuwa anatoa kila siku, na taratibu zote za ibada alikuwa anazifanya kila siku, mpaka miaka 18 inafika, pepo la udhaifu lipo ndani yake, na ule udhaifu ulipoingia ukaanza kumpindisha. Kadri ya siku zinavyoenda anapinda, kadri ya miaka inavyoenda anapinda, akapindana, akawa mtu akitembea anatembea kwa kupindana. Kilichosababisha apinde, pepo la udhaifu liliingia ndani ya maisha yake. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Ukiona kuna mambo hayaendi sawa, elewa kuna roho imeingia kuzuia mambo yako yasiende. Kuna roho ikiingia, lazima kuna mambo hayataenda, yataanza kupindana. Unafanya kazi sana, unapata pesa, lakini ghafla hamu ya kazi inakata, hamu ya kufanya biashara inakata, hamu ya kuwa na mke wako na mume wako inakata, hamu ya kuona hata watoto inakata, hamu ya kwenda ibadani inakata, kila kitu kinakata. Ulikuwa unaomba saa 8 saa 7 usiku, siku hizi ukilala kama gogo, hata kuamka uamke. Elewa tayari kuna pepo la kupindana limeingia.
Amen.
Pepo la udhaifu likiingia, jambo la kwanza ni kushambulia vitu ambavyo Vilivyokuwa vinaleta faida kwenye maisha yako. Hilo ndio la kwanza kushambulia. Na si kila mtumishi anaweza akakusaidia kwenye hayo maeneo. Panahitaji mtu mwenye nguvu, yenye madhabahu iliyokuwa na nguvu zaidi ya kuona ya sirini, ya kuona yaliyojificha. Kumbe sio ugonjwa kama ugonjwa, ila kuna pepo la ugonjwa wa kupindana. Wengi tumekuwa tunapita kwenye changamoto za ndoa, tunashauriwa na wachungaji, vumilia tu, ndio maisha yalivyo. Kumbe tayari kuna karoho kameingia, kanataka kukupindisha, kukutoa kwenye amani ulionayo, kukutoa kwenye furaha ulionayo. Tena mwingine anakupa na ushuhuda kabisa, hata mimi ya kwangu ilikuwa hivi na hivi. Wewe ni muuaji kabisa. Ukiona kama kuna mambo yalikuwa yanaenda sawa hayaendi sawa, amka kwenye huo usingizi. Elewa tayari kuna mgeni ameingia, na huyo mgeni lazima ashughulikiwe, maana ukimwacha kuna mambo mengine yataendelea kupindana, kuna mambo mengine yataendelea kuharibika, kuna mambo mengine yataendelea kuvunjika. Lazima akili yako na masikio yako yashituke kuamka kwenye huo usingizi, uanze kupambana, hata kama akili inakataa, ila moyo wako ukunyanyue mahali ulipo, uanze kupambana. Kuna watu mlikuwa wasomi wazuri wa Biblia, lakini leo mmezisahau. Nikisema fungua kitabu cha Luka, unaanza kuja huku nyuma ya Biblia, uanze kuangalia Luka iko wapi. Unaangalia mpaka namba ni 876 ndio unaanza kupekua 800 ili uikute. Lakini kosa sio la kwako, kuna kamgeni kaliingia na wewe ukakapa nafasi, kakakaa kwako, kakaanza kuyapindisha pindisha mambo yako. Leo nataka niseme na wageni ambao wameingia kwenye maisha yako. Wewe mgeni uliyeingia kwenye maisha ya watoto wa Mungu, wewe naongea na mgeni aliyeingia kwenye maisha yako. Naongea na mgeni aliyeingia kwenye maisha yako. Maana hiyo hali ulionayo sio ya kwako. Kuna mgeni ameingia amebadilisha maisha yako. Leo huyo mgeni nataka aondoke haraka. Huko kupindana kuondoke haraka. Hiyo hali iondoke haraka. Mkono wa Mungu kae juu yako. Sema amina kubwa tena ya imani. Siku hii ambayo huyu mama aliingia kwenye hili sinagogi ilikuwa ni tofauti na siku nyingine, na mimi nataka leo iwe tofauti na siku nyingine. Hata kama uliwahi kuingia kwenye ibada nyingi, lakini ibada ya leo iwe tofauti na nyingine, na baraka za leo ziwe tofauti na nyingine, na muujiza wa leo uwe tofauti na mwingine, na macho yako yakaone vitu vingine, na akili yako ikatafakari vitu vingine. Sema amina kubwa tena kama unaelewa. Usikariri ibada wala usizoee ibada. Leo ni siku nyingine, na ibada ya leo ni nyingine, na upako wa leo ni mwingine, na muujiza wa leo ni mwingine tena. Hey! Siku hazirudi nyuma, na kila siku ni mpya, na ibada ya leo ni mpya, na mambo yatakayotokea kwako leo ni mapya. Wageni waliokuja leo wataondoka, waliokaa na wewe wataondoka. Sema amina kama unaelewa maneno haya. Kama ulikuja kanisani kama desturi, akili yako anza kuibadilisha. Usikae kwenye ibada kama desturi. Kaa kwenye ibada kama mtu aliye tayari kupokea kutoka kwenye madhabahu. Ukikaa mkao wa kupokea, mimi nakwambia utapokea tu katika jina la Yesu. Ukikaa mkao wa kupokea utapokea. Ukikaa mkao wa kuelewa utaelewa. Ukikaa mkao wa kujifunza utajifunza. Ukikaa mkao wa kubarikiwa utabarikiwa.
Unaposoma hii habari inaonyesha huyu mama kuingia kwenye ile ibada ni desturi yake, alikuwa kila siku anaingia, lakini sio kila siku tu kuingia. Ulikuwa ni utaratibu wake wa kuingia, lakini baada ya kuingia hiyo siku kuna mtu mwingine akaingia. Alipoingia akaenda kubadilisha historia. Leo mtu mwingine aingie na wewe, atakapoingia kwako abadilishe historia. Historia ikabadilike, historia ikabadilike, historia ikabadilike. Sema amina kama unaelewa. Waliozoea kuwa naye kwenye ibada ni wale wa kusema ubarikiwe hata kama hujabarikiwa. Sema amina kubwa tena. Akazoea yule mama kila siku anaenda kwenye ile nyumba ya ibada, anafanya ibada, anatoka huku amepindana, anaingia kwenye maombi, anatoka huku amepindana, anatoa sadaka zake, anatoka huku amepindana. Rudia pale, kuna watu hawajaelewa maneno haya.
Amen. Siku ya Sabato Yesu alikuwa akifundisha
Alikuwa akifundisha
katika sinagogi mojawapo,
katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke
na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu
aliyekuwa na pepo la udhaifu
kwa muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa.
miaka 18, tena amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa.
Na Yesu alipomwona mwanamke yule,
Yesu alipomwona mwanamke yule akamwita, akamwambia, mama, umefunguliwa wewe.
alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa.
Sema amina kubwa tena. Leo sauti ya leo si ya kwamba utafunguliwa, sio umepona wewe, umebarikiwa wewe, umeinuliwa wewe, umefanikiwa wewe. Tusemi uta. Nisikilize, ukisikia utabarikiwa ni matokeo yajayo. Nikisema utapona ni matokeo. Yesu hakutaka kusema habari ya utapona, hakutaka kusema habari ya utabarikiwa. Rudia pale watu waelewe.
Na Yesu alipomwona mwanamke yule, alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Ndio alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Wapi pana udhaifu, mwana wa Mungu? Wapi pana udhaifu? Leo kuna tangazo linatoka. Tangazo hili sitangazi mimi, tangazo hili anatangaza Bwana ya kwamba umefunguliwa. Mahali palipo na udhaifu umefunguliwa. Usichoweza kukifanya utaenda kukifanya, usichoweza kukitenda utaenda kukitenda. Umefunguliwa wewe katika jina la Yesu. Yesu hakuuliza miaka wala hakuuliza muda.
Amen.
Alichosema, mama njoo leo hii, saa hii umefunguliwa wewe, udhaifu wako umeondoka, huko kupindana kukaondoka.
Amen. Amen.
Sema amina kama naelewa.
Amen.
Soma pale.
Na Yesu alipomwona mwanamke yule, alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Ndio, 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 mama umefunguliwa katika udhaifu wako.
Yesu akaweka mikono juu yake,
Yesu akaweka mikono juu yake.
naye akanyoka mara hiyo.
Wakati amenyosha mkono juu yake, saa ile ile kule kupindana kukaondoka. Saa hiyo hiyo lile pepo likaondoka. Saa hiyo hiyo ule ugonjwa ukaondoka. Nasema upo mkono wa Bwana utanyooka kwenye maisha yako, na saa hii ninavyoongea, mateso yanaondoka, magonjwa yanaondoka, kansa inaondoka, kisukari kinaondoka, presha inaondoka, HIV inaondoka, madeni yanaondoka. Hai, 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 hai. Nasema yanaondoka. Kuna mambo yanaondoka. Yesu hakutaka stori na mtu. Alipomwona yule mama anateseka, moyo wake ukaingia huruma, moyo wake ukaingia uchungu. Ni miaka 38, Una hofu, una mashaka, una wasiwasi, unalijua tatizo kuliko kumjua Mungu, unaijua shida yako kuliko kumjua Mungu. Acha kuijua shida yako. Hata kama daktari amekupa uthibitisho wa vipimo, huyo ni daktari, sio Mungu. Daktari anatibu, Mungu anaponya. Hao watu wawili hawafanani hata kidogo, na ndio maana kuna mambo yanawashinda, lakini Mungu anaweza akayafanya. Sema amina kama unaelewa wewe. Shida, kuna sauti unatembea nazo. Hizo sauti ukitembea nazo haziwezi kuleta matokeo. Matokeo yanaletwa kwa mtu mwenye imani. Hata kama mzigo ni mzito, anaamini ni mwepesi. Hata kama ameubeba anasema sijabeba kitu, ninajiona niko mwepesi, ninajiona ni mzima. Watu wanasema una matatizo, wewe ni mgonjwa, lakini Mungu ndani anamwambia wewe ni mzima. Sikiliza maneno haya unielewe. Wakati Yesu anamwambia huyu mama umepona, si kwamba uvimbe ulikuwa umeshaondoka, bado ulikuwepo, lakini alimwambia umepona. Yule mama akiwa amepindana anaendelea kumwangalia Yesu namna hii, anamwambia umepona. Mama anasema sawa, lakini mgongo bado umepinda. Anamwambia leo utatembea, anasema sawa, lakini mgongo bado umepinda. Mungu anataka imani yako kwanza, kwenye moyo wako kwanza. Umebeba nini kwenye moyo kwanza? Ile imani ndio itafanya yaliyopinda yanyooke. Ile imani ndio itafanya Mungu akinyosha mkono mateso yaondoke. Sema amina kama unaelewa. Sema ayaya, sema fire, sema power, sema Jesus. Wow. Yesu siku moja akawaambia wanafunzi wake, sasa nyinyi tangulieni kuondoka, mimi nataka mniache hapa. Wale wanafunzi wakapanda kwenye chombo wakaanza safari ya kuondoka. Walipokuwa wanaenda, walipofika katikati, hii kile chombo kikaanza kupigwa. Yesu naye akaanza safari akiwa anatembea juu ya maji. Wakati anatembea akaona chombo kinapigwa na upepo. Yesu akafanya kama haoni, akawa anapita zake anatembea juu ya maji. Wale wanafunzi wakaanza kumshangaa, wakasema inawezekanaje? Kumbe hata juu ya maji watu wanatembea. Hili jambo mbona kama haliwezekani? Huyu inawezekana isiwe Yesu. Wakati wanaulizana, Yesu akawaambia msiogope, ni mimi mwenyewe ndiye ninayetembea. Petro aliyekuwa na kiherehere akasema, Yesu, naweza kukufuata? Yesu akamwambia njoo. Wakati Petro ameshuka anaanza kutembea, akapiga